Has officially registered Mombasa FKF County after it complied with the Sports Act and has given the county 90 days to hold county elections. The outgoing office is issuing a press briefing on the set dates for elections as directed by the registrar. Let's cross over live.
Gani?
Pengine document hizi mtahitaji kuzinini,
Nani anataka kuongea? Oh, sawa basi.
mtahitaji kuonyesha hii.
Baadaye wacha tu.
Eh.
Halo Mwangi.
Lakini wacha baadaye. Asante sana, nataka kuwashukuru. Okay. Okay, kwa majina ni Twaha Mbarak ambaye ni mgombeaji wa urais katika uchaguzi ambao tunaotarajia wa Football Kenya Federation ambao sasa hivi tunatarajia uchaguzi wakati wote. Tuko hapa leo katika Mombasa Municipal Stadium na viongozi wenzangu ambayo Bwana Juma Goshi Ali ambaye ndio mwenyekiti wa mpira hapa kaunti ya Mombasa akiandamana na wenzake kutoa ile notisi ya uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa Agosti tarehe 15. Na tunataka wote wagombeaji ama waniaji wote wa viti mbalimbali waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweze kupatikana viongozi ambao wataweza kuendesha shughuli za kandanda hapa kaunti ya Mombasa. Lile nataka kuwahusia kwamba msajili wa vyama Bwana Rose Wasike ambaye aliamuri kwamba lazima vilabu vyote viweze kusajili katika ofisi zake kule Nairobi ili ndio waweze kucomply katika ile Sports Act 2013, ndio waweze kuwania viti mbalimbali na pia waweze kuwa katika debe na waweze pia kupiga kura katika uchaguzi wao wote. Pia tunataka kuhusisha pia zile kaunti ambazo hazijawahi kucomply za pwani na zote Kenya nzima waweze kufika katika usajili wa vyama kule Nairobi ili waweze kusajiliwa na ndipo maana tuweze kuweza kucomply na hii Sports Act ambayo iliwekwa na serikali kwa Parliament Act. Kwa hivyo sina mengi, nataka kuwashukuru nyote, wale ambao hawako hapa pia waweze kupata ujumbe huu ili waweze kuwasilisha stakabadhi zao katika ofisi za County Football Association ili waweze kugombania katika viti mbalimbali. Shukran.
All right, so there is residents of Mombasa, and especially those who are vying for the seat. The person who's speaking was Twalib Mbarak, who's eyeing for that FKF county seat after the Registrar of Sports did register the FKF county edition. And so we'll be giving you more details about that. But then we head straight to Nigeria, where anti-riot police engaged demonstrators drawn from Nigeria in actually, it's in Uasin Gishu County, in Ngeria, not Nigeria, but Ngeria, in Uasin Gishu County, running.